Ninawaambia wana Simba, atakuja Mourinho hapa na ataondoka.
Atakuja Mourinho?
Na ataondoka.
Shida ni nini?
Kinachoitafuna Simba Sports sio makocha wa Simba.
Sio makocha.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Alafu ona walivyokuwa ni mahodari wa kutafuta makocha. Ndani ya siku mbili kocha mpya amekuja. Ndani ya mwezi ametimuliwa. Ona walivyokuwa mahodari.
Ndio.
Brother, mchezo wa mpira unachezwa hadharani.
Kabisa.
Ili uwe na timu bora ya mpira, lazima uwe na viongozi bora.
Kabisa.
Lazima uwe na viongozi wenye misimamo na mshikamano.
Kabisa.
Si ndio?
Ndio.
Kuna namna viongozi wa Simba wanaona wao ndio wamiliki wa Simba.
Sawa.
Wakati sisi mashabiki na wanachama tumewapa Simba kwa dhamana tu. Umenielewa?
Nakuelewa.
Kazi yao ni kuhakikisha Simba inapata matokeo.
Ndio.
Simba inatupa furaha.
Ndio.
Wao wanalipwa mishahara kupitia sisi mashabiki.
Ndio.
Kwa sababu gani? Nitakupa fact.
Nipe fact pia.
Simba inapokea wadhamini tofauti tofauti.
Kabisa.
Kwa nini inapokea? Kwa sababu ya wingi wa mashabiki zake na wanachama.
Brand.
Maana yake ni kwamba sisi kama wanachama na mashabiki ndio tunawalipa viongozi wa Simba mishahara. Wakubali ni hivyo, wakatae ni hivyo.
Ndio.
Sasa sisi kama watu ambao tumewapa kazi, tumeona kazi ambao wanaifanya, sisi kama waajiriwa wao hawatutendei haki.
Kabisa.
Na wana Simba wana haki ya kuhoji.
Kabisa.
Ni haki yao kuzungumza. Ni haki yao kusema.
Kabisa.
Sisi hatujakuja kwenye Simba au tuishabiki Simba kana kwamba kuna kitu tunakipata. Kaka, sisi tunasafiri kwenye mikoa mbalimbali, tunatumia fedha zetu wenyewe. Na kama kuna kiongozi yoyote wa Simba Sports alishawahi kumpa shabiki yeyote hela ya kusafiria kwenda mkoani au ya tiketi, atokeze hadharani aseme Kay Mziwanda, ulivyoenda South Africa nilikupa dola, si ndio?
Aje
Ndio.
Aseme Kay Mziwanda, ulivyoenda Morocco tulikusaidia punguzo. Mimi nimeenda Morocco punguzo yenyewe nimenyimwa. Nimelipa dola 1200 cash. Blender shahidi. Chiko Kibonge shahidi. Uzuri waandishi wa habari siku ile mlikuwepo.
Tulikuwepo kabisa.
Mlikuwa mashahidi.
Nakumbuka.
Punguzo tulinyimwa. Kwa hiyo sisi ndio watu ambao tumewaajiri viongozi wa Simba.
Kabisa.
Alafu sisi kama wanaongoza mbuzi. Sijui umenielewa?
Nakuelewa vyema.
Sisi ni new generation. Na mchezo wa mpira umebeba hatima ya watu.
Kabisa.
Mchezo wa mpira umebeba furaha za watu.
Kabisa.
Mimi na kauli yangu moja nasema kuna vitu vinauma zaidi ya mpira. Lakini kuna watu wanaumia zaidi, huenda hivyo vitu hawakuwahi kukutana navyo kwenye mpira. In short ni kwamba wanawakosea mashabiki wa Simba. Wanaikosea Simba Sports. Wanaidhalilisha brand ya Simba. Wameshindwa kutimiza malengo ya wana Simba.
Sasa Kay Mziwanda, kitu ambacho wengi hawaelewi ni kwamba viongozi ambao wanalalamikiwa ndio wanaocheza.
Swali langu nataka nikujibu hivi.
Ndio.
Kiongozi acheze.
Ndio.
Ila kiongozi ndiyo shina la timu. Wakati unapanda mti lazima uwe na shina la timu.
Ndio.
La shina la mti, si ndio?
Ndio.
Viongozi ni mithili ya shina la mti.
Ndio.
Si ndio, unanielewa?
Nakuelewa vyema K.
Mti ukikua, ukitoa matawi ndio unakuja wachezaji, unakuja sisi mashabiki.
Sasa.
Sisi ni matawi tu kaka.
Kabisa.
Si unanielewa?
Nakuelewa vyema.
Kiongozi bora ni yule kiongozi anayekubali kukosa. Viongozi wetu wataka kuambiwa ukweli. Ukimwambia ukweli viongozi wa Simba ukiambiwa ukweli, kesho unaitwa ma scout wanasema usiingie uwanjani. Nafikiri mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuzuiliwa kwa sababu sitaacha kuwaambia, nitawaambia, nitawakosoa, tutahoji kwa hoja na wanapaswa kutujibu kwa hoja.
Sawa sawa.
Miongoni mwa kiongozi ambaye anajibu kawaida ni Murtaza Mangungu.
Mangungu.
Waandishi wa habari, nendeni mkamwambie Murtaza Mangungu hivi. Anaongoza wanachama wa Simba.
Sasa.
Anaongoza mashabiki waliojawa weledi wa Simba Sports, wanaojua kwamba hichi ni yes, hichi ni no.
Sasa. Kabisa.
Mwambieni Murtaza Mangungu aache kutoa majibu mepesi kwenye mambo magumu. Hii Simba sio familia wala sio ukoo wa mtu. Hii ni Simba ya watu.
Sasa.
Hii ni Simba ya wanachama na mashabiki.
Sasa.
Kwa nini hawataki? Okay. Kama wanahisi hoja zetu haziko sawa, watoke hadharani wazijibu. Hoja inajibiwa kwa hoja, sio kwa mabishano. Sio, umenielewa? Weka hoja mezani tuzungumze.
Sasa.
Leo hii ukiniambia timu inacheza vibaya, unaniambia Shomari Kapombe anacheza kama hataki. Wewe kama kiongozi ulichukua jukumu gani la kuhusu Shomari Kapombe?
Kumwajibisha?
Ulimwajibisha?
Sasa.
Au unataka Kay Mziwanda au Pasi Milioni aende akamwajibishe Shomari Kapombe?
Sasa.
Kaka, ukipewa dhamana ya kuongoza jambo fulani, ukawa hilo jambo hujalitimiza, bro, miongoni mwa kiongozi bora.
Tulie, tuendelee K. Tuendelee.
Watu umeona walivyokuwa na hasira.
Bwana wanataka kulivamia ndinga.
Tumefungwa.
Ndio.
Tumefungwa mwanangu. Tumefungwa na kuna namna tulistahili kufungwa. Umenielewa?
Ndio.
Tumecheza mpira vizuri. Yani usiwakataze watu kutoa hisia zao kwenye mambo ambayo unapaswa mtu kuzungumza.
Kweli.
Sio, unanielewa? Kumzuia Kay Mziwanda kutokuja uwanjani hauisaidii Simba Sports.
Kabisa.
Tunapigwa karibu mechi nne, Kasulu mechi nne. Leo anakuja leo tunapigwa kamba mbili na Azam. Ni vitu vya aibu na sisi tuna uchungu kwa sababu jua linawaka, wengine wanatoka mbali, wengine wanatoka mkoani, lakini kutokana na mazingira jinsi yalivyo, sisi tunaumia sana kwa sababu sisi wengine ni wapenzi ambao kutoa hela zetu mfukoni. Sio washabiki ambao kwamba bana sisi tunalipiwa tiketi, sio tunalipiwa nini. Hela ni ngumu sana, tuone hata uchungu kutokana na mazingira jinsi yanavyokuwa. Hela ni ngumu, angalia sasa hivi Azam wanavyoshangilia. Leo inatuma sana. Je, angalia.
Wakae sawa, maana inawezekana akili zimecheza.
Kwa nini kila siku inakuwa Simba ndio tuna wachezaji mamluki?
Pole brother. Brother, ni kama umepata jazba ya haraka sana.
Hapana, yani unajua ni sehemu ya mchezo, hatukatai.
Ni sehemu ya mchezo kufungwa, lakini
Simba huwa hatubishi, tunafungwa tunakubali. Lakini sasa tunafungwaje? Unajua kuna
Performance ya wachezaji wewe umeionaje?
wachezaji wametoa jasho, wachezaji wametoa ile ndani mule, wamepambana, unaona kabisa wamepambana. Lakini sasa ni mpira unajua ni muunganiko wa vitu vingi. Wachezaji ni watu wa mwisho kabisa wa kuleta matokeo. Lakini timu inaanzia huku. Tumefanya mkutano juzi, mkutano hujaisha vizuri, kiongozi unakimbia unaacha mkutano. Maana yake nini? Simba imekushinda.
Kwa maana hiyo matokeo ambayo mnayapata mabaya hasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa yanatokana na performance au yanatokana na uongozi?
Uongozi haujajipanga kwa ajili ya kusimamia timu, hicho tu.
Unapozungumzia kujipanga unakuwa unamaanisha nini hasa?
Sasa kama mkutano anakimbia kwenye mkutano, maana yake hujajipanga kusimamia timu. Timu imewashinda, CEO anatoka hapa, watu wanamfuata wamuoji, ambaye ndio mtu ambaye ana habari za ndani za timu, unakimbia, maana yake nini?
Blaza, fikisha ujumbe kwa viongozi. Fikisha ujumbe kwa viongozi.
Maana yake CEO leo aandike barua bana, mimi nimejiuzulu, maana kazi imemshinda. Umenielewa? Mwenyekiti aseme tu bana, uchaguzi mwakani, lakini bana mimi hapa nilipofika nimeishiwa, tufanye uchaguzi wa dharura basi, lakini hamna chochote hapa. Tutafungwa kila mechi sasa hivi, kila mechi tutakuwa tunafungwa hapa, kila mechi.
Kwa tatizo ni uongozi.
Mwisho wa siku, si umeona tumetoka huku nje.
Uongozi.
Mwisho wa siku mechi ikiisha tunaingia ndani mule. Yaani itafikia hiyo stage. Mechi ikiisha sisi tunatoka tunaondoka. Itafikia kipindi mechi ikiisha tutatoana maelezo pale. Kwa nini tumefungwa? Au tutakuwa tunakuja na viboko tunavificha humu. Tukitoka tunapigana viboko humu humu. Kabla hujaingia kwenye gari tunawasha basi. Timu imewashinda.
Kwa mnataka nini kifanyike sasa? Nini kifanyike hivi sasa?
Viongozi nadhani wamepoteza control ya timu. Hamna kitu. Hamna kitu. Timu yote ni kiongozi.
Blaza, umepata nafasi ya kuhojiwa, paza sauti kwa viongozi.
Sasa ndio hivyo, hata ukipaza sauti viongozi wenyewe ndio wanaokimbia kimbia. Tuendelee.
Blaza, mimi ninachokisema, viongozi wa Simba kuanzia Mangungu na viongozi wote hawana sifa kuiongoza Simba.